The issue of HIV has been taken for granted. HIV has been a pandemic for a long time in the country. Lakini ni jambo la kuhuzunisha sana kuwa serikali hawajachukulia hili jambo kwa umuhimu. Tukiangalia tumekaa kwa muda mrefu, tulikuwa tunapewa dawa za miezi 6, miezi 3. Sasa hii tunapewa dawa za wiki 2, za siku 3, za wiki 1. Na hata watoto wetu pia kupata dawa imekuwa ni shida. Tumepigana na hili janga tukafikia wakati mahali watoto wetu walikuwa maambukizi yamerudi chini. But when you look at the incidence right now for the young children is going to go up. We will be losing our children.
Tatizo kubwa hapa nchini saa hii ni ukosefu wa dawa za ARVs na vile vile hakuna test kits, viral test kits hakuna. Saa hii maambukizi yamekuwa juu, wale wenye walikuwa wanafanya vizuri wakimeza dawa wanapimwa viral load zao zote zimerudi chini, kwa vile haijulikani viral load yako iko kiasi gani. Ukienda upimwe unaambiwa njoo baada ya mwezi mmoja, njoo baada ya miezi 2. Kwa hivyo tunasema serikali wasisahau kuwa watu wanaoishi na virusi pia wana haki kama wagonjwa wengine. Saa hii serikali wanaangazia mambo ya COVID-19, mambo ya kansa, wakasahau mambo ya HIV.
Kusema la ukweli, tunasikitika sana, serikali ina gamble na maisha ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, na hili swala linatakiwa lichukuliwe seriously kwa sababu maisha haina replacement. Kama walivyoahidi the MOH, waliahidi kwamba dawa watapeana za miezi 3 ARVs, na mpaka sasa dawa wanazopeana ni dawa za wiki 2. Watoto hawana dawa, dawa hakuna. Hizo test kit ndio hivyo, kama mwenzangu alivyoongea, hakuna test kit. Ni swala ambalo serikali ingefaa iangazie. Ndio tuna understand COVID iko na wameconcentrate sana na mambo ya corona, lakini ARVs ni dawa ambayo inasaidia mwanadamu haweze kusukuma maisha yake mpaka ile siku Mwenyezi Mungu atamchukua. Kwa hivyo serikali inapotelekeza mtu anayeishi na virusi vya ukimwi, hapo ina gamble na maisha, na pia ni swala ambalo ni kukiuka haki za kibinadamu, na mwanadamu anatakiwa katika katiba ya Kenya haki yake iwe anaenjoy hiyo freedom ya kuishi.
We have heard of COVID billionaires. We are not going to allow this country to create another ARVs billionaires. As activists, we are issuing a 2 weeks notice to the Ministry of Health. We are not going to agree anything less than that. ARVs!
We want ARVs!
We want ARVs!
We want...
Serikali kupitia Wizara ya Afya imepewa takriban wiki 2 kuweza kuhakikisha kwamba dawa hizi za virusi vya ukimwi hususan kwa watoto wadogo zinaweza kupatikana kwa urahisi, pamoja pia na vipimo vya ukimwi. Nikiripotia kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Rigon Juma.